Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 9 mwezi wa 12 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia wachambua panga la Rais Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa pili. Freeman Mbowe Tundu Lissu waipasua Chadema, habari kwa ukurasa wa 4 na wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Siri uhuru wa Tanganyika, habari kwa ukurasa wa 3. Mapya mauaji ya mfamasia mama afichua, habari kwa ukurasa wa 3. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia what Samia I'm at latest cabinet reshuffle, the news is on page 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika michezo na burudani, wenyewe wanatuambia Serengeti Boys mguu sawa CECAFA, habari kwa ukurasa wa 23. Palamagamba Kabudi waziri mpya michezo, habari kwa ukurasa wa 21. Simba Sports Club ya kwa kisiki Algeria, habari kwa ukurasa wa 22, yatandikwa goli 2-1. Lamoviki alia na majeruhi, habari kwa ukurasa wa 22. Uhuru wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia kigogo Manchester United ya timka, habari kwa ukurasa wa 22. Lamoviki tutarejea tukiwa imara zaidi, habari kwa ukurasa wa 22. Ni kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kutandikwa goli 2-0 huko nchini Algeria, anasema tutarejea tukiwa imara zaidi, habari yake iko ukurasa wa 22. Saliba kusalia Arsenal the Gunners, habari kwa ukurasa wa 22. Pep Guardiola wapigia saluti nyota wake, habari kwa ukurasa wa 21. Uhuru lenye kurasa za mbele wanatuambia mabadiliko baraza la mawaziri, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Samia atoa bilioni 188.3 za kujenga madarasa, habari kwa ukurasa wa 4. Miaka 63 ya uhuru, wanasiasa wasomi wajivunia mafanikio, habari kwa ukurasa wa 4. Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar yaivaa ACT Wazalendo, habari kwa ukurasa wa 3. Mchango wa gazeti la Uhuru tangu lianzishwe miaka 63 iliyopita, habari kwa ukurasa wa 4. Na Daktari Mwigulu Nchemba aipa jamii ujumbe kifo cha ofisa TRA, habari kwa ukurasa wa 4. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani wenyewe kurasa za mbele wanatuambia uamuzi mgumu, habari kwa ukurasa wa 4. Ni wa Dar es Salaam Yanga Afrika Lamoviki kufumua kikosi mastaa 6 hatarini, habari kwa ukurasa wa 21. Arsenal the Gunners ngoma nzito EPL, habari kwa ukurasa wa 22. Dakika 5 tu za itibulia Simba, kafu yatandikwa goli 2-1, habari kwa ukurasa wa 22. Majira kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Rais Samia afoka tena kwa kalamu, apangua mawaziri, habari kwa ukurasa wa 4. Mwili wa mtumishi wa TRA aliyeuawa waagwa jijini Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 4. Chama cha Mapinduzi Zanzibar yaani kasiri ya ushindi wa kimbunga, habari kwa ukurasa wa 5. Na Samia Suluhu Hassan afanya mageuzi ya kishindo elimu ya awali, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Rais Mwinyi asisitiza jamii kufanya mazoezi, aongoza matembezi ya afya, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Dar es Salaam Yanga Afrika sasa kufukuzia alama 12 kafu, habari kwa ukurasa wa 22. Kwisha Salah apewa mwili Anfield. Hizo za sport yenyewe inatuambia Lionel Messi atoa tuzo ya MVP Mills, habari kwa ukurasa 22. Ni Lionel Messi ametoa MVP katika ligi kuu ya nchini Marekani, habari yake iko ukurasa 23. Sport yenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Mwinyi tufanye mazoezi kuimarisha afya, habari kwa ukurasa wa pili. Lamoviki bado haijaisha ni kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kupewa vipigo viwili mfululizo, anasema bado haijaisha. Salah apewa miwili ya Anfield. Ni Mohamed Salah, huyo mchezaji wa taifa la Misri, ameongezewa mkataba katika klabu yake ya Anfield na kukanyaga miaka miwili mbele. Habari yake iko ukurasa wa 4.
Mwanahabari wenye kurasa za mbele wanatuambia NHC kwenye uboreshaji makazi nchini, habari kwa ukurasa wa 3. Na Rais Daktari Samia arekebisha baraza la mawaziri, Bashungwa akabidhiwa jeshi la polisi, habari kwa ukurasa wa 2. Lea kunufaisha kaya 19,530 majiko ya gesi Arusha, habari kwa ukurasa wa 3. Mwanahabari katika michezo na burudani wenyewe anatuambia safari ya Dar es Salaam Yanga Afrika robo finali iko kwa TP Mazembe, habari iko ukurasa wa 4. Waziri Daktari Ndumbaro apongeza Kilombero, habari iko ukurasa wa 20. Mourinho amtaki Ronaldo Fenerbahce, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yaacha alama 3 Algeria, habari iko ukurasa wa 21. Martinez kwenye lada za Real Madrid ni beki wa Manchester United akiwaniwa na klabu ya Real Madrid. Tanzania Leo yenye kurasa za mbele wanatuambia Samia apangua kuteua mawaziri, habari kwa ukurasa wa 21. Mwandishi Sefu atoa wiki 2 kwa mkandarasi, habari kwa ukurasa wa 4. TCAA ina uhitaji wa marubani 152, habari kwa ukurasa wa 8. Dimu afichua siri ya ushindi 99% wa Chama cha Mapinduzi CCM, avunja ukimya falsafa ya 4R, habari yake iko ukurasa wa 4. Tanzania Leo katika michezo na burudani wanatuambia Arsenal za Gunners yapunguzwa kasi ubingwa EPL, habari kwa ukurasa wa 22. Kwa mbinde Simba yapotea ugenini, habari kwa ukurasa wa 21. Lamovic ataja mambo matatu kichapo ugenini, habari kwa ukurasa wa 22. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia mkakati mzito kuikabili TP Mazembe nyao ni Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kupoteza mechi mbili. Mkakati mzito naambiwa kuikabili TP Angalabe Mazembe, habari yao iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club kama Dar es Salaam Yanga Afrika nayo yachapwa 2-1 Algeria, habari iko ukurasa wa 22. TPBL ya zawadia Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 21. Kilombero Festival sasa kufanyika kila mwaka, habari iko ukurasa wa 21. Raia Mzalendo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia wanafunzi wawili waaga dunia kwa kushambuliwa na mbwa, habari kwa ukurasa wa 5. Wahitimu wa kike wang'ala mahafali chuo kikuu Kairuki, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yapongeza umahiri wa taaluma DIT, habari kwa ukurasa wa 5. Rais Samia Suluhu Hassan afanya mabadiliko ya viongozi, Msigwa arudi katika nafasi yake, habari kwa ukurasa wa 2. Wadau wapongeza uamuzi wa Rais Samia fedha za uhuru, habari kwa ukurasa wa 21. Mchungaji aliyekataa kutibiwa hospitali afariki dunia, habari kwa ukurasa wa 22. Na Daktari Mwinyi azikaribisha nchi za Ulaya kuwekeza Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Samia apangua mawaziri, ateua mabalozi, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi, serikali kuchukua hatua kupunguza maradhi ya kuambukiza, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia Mwenge tekeleza dimbani leo vita ya kutoshuka daraja, habari kwa ukurasa wa 22. Daktari Mwinyi, kutofanya mazoezi kunarejesha nyuma juhudi za serikali, habari kwa ukurasa wa 4. Ushindani ligi kuu wa mkosha Kasongo, habari kwa ukurasa wa 21. Taifa Tanzania kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Rais Samia bado hajapata kikosi cha kwanza, habari kwa ukurasa wa 2. Mafuta ya diesel, petroli na ndege ya shuka bei Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 4. Kampeni za utalii mwisho wa mwaka kwenda Ngorongoro kwa shilingi 85,000 tu, habari kwa ukurasa wa 3. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wanatuambia Engineer Hersi Said achafukwa kipigo cha MC aja asema baadhi ya wachezaji itabidi watupishe, habari kwa ukurasa wa 22. Karia tema cheche wanaochafua wadhamini, habari kwa ukurasa wa 22. FKF Kenya yapata rais mpya Mwendwa out, habari kwa ukurasa wa 22. Daily News wenyewe kurasa za mbele wanatuambia TZ Path to Prosperity, the news is on page 2. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 9 mwezi wa 12 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii.
Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.